Linda Mwananchi movement led by Edwin Sifuna and Trans Nzoia Governor George Natembeya are in Kimilili for its third stopover rally. The next stop will be Chwele of National Assembly Speaker Moses Wetangula before a major rally in Bungoma town this afternoon. NTV senior reporter Duncan Khaemba is on ground. But at the moment, Embakasi East Member of Parliament Babu Owino is speaking. Let's listen in.
Kijana mgani pale ako na kazi? Mzee mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Niliambiwa mnapewa kazi, na kazi ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiriwa kama magunzi. Kijana anayepewa shilingi 500, 1000, unanunuliwa panga, unanunuliwa rungu, unaambiwa chukua mishale na mawe, kisha ugonge kijana mwenzako. Huyo kijana ambaye unamgonga ako na familia, ako na bibi na ako na watoto ambaye anataka elimishe. Jinsi vile vile wewe kama guna ambaye unapewa pesa, pia uko na bibi pale na watoto. Ukienda kugonga kijana mwenzako, unaua huyo kijana, unawacha yule bibi mjane, unawacha wale watoto kama orphans. Nani atasomesha hao watoto? Nani atasaidia huyo bibi? Na wewe kama umekuja kama gun kibahati mbaya, wewe pia umeuliwa. Umewacha bibi nyumbani na umewacha watoto nyumbani. Wewe unataka nani asaidie huyo bibi yako sasa ukishaenda? Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wenzetu, mimi ukiniona hapa, ukiona natembea hapa Komando, ukiona Sifuna hapa, ukiona Orengo hapa, ukiona Osotsi hapa, na ukiona viongozi wote, ukiona huyu Kalasinga hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja. Kalasinga ria, Kalasinga ra, Kalasinga team, Kalasinga jalala, Kalasinga ha, Kalasinga mwe. Sasa mkiona Kalasinga hapa na mtuone sisi wote hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja hapa kupigania haki yako. Tumekuja kuhakikisha serikali walisema wanakupatia kazi, wakupe kazi. Kama serikali walisema wanajenga barabara, wajenge barabara. Kama serikali walisema wamama wetu watagraduate kutoka kwenye kiosk kisha wafungue supermarket, tunataka kuona hiyo ni imetendeka. Kwa hivyo ukituona usione adui zenyu, uone wale vijana wenzako wamekuja ili usaidike kimaisha. Na nataka niwaambie mavijana wenzangu, msikubali kutumika. Enda pale upige kura. Ukiona kijana hapa Bungoma ako katika bodaboda, hii bodaboda umechukua na loan, na tangu uanze kuilipa labda hata mtu anaweza fariki before amalize kuilipa. Unachukua bodaboda kwa shilingi 100,000, kisha hii pesa ina accumulate na kwenda shilingi 400,000, alafu kijana hawezi lipa. Kwa hivyo unalipa bodaboda maisha yako yote. Kwenye hii bodaboda kuna wizi, watu wanakutarget wakunyang'anye bodaboda. Kwenye hii bodaboda kuna nimonia unaweza pata kwenye baridi. Kwa hivyo vijana wetu wanahangaika, hakuna kazi kwa wazee, hakuna kazi kwa vijana, wamama wetu hawana kazi. Kwa hivyo tunasema na tunapeana onyo kali ya kwamba serikali kuu lazima ihudumie Wakenya, na 2027 tunataka serikali mpya. Wangapi hapa wamekubaliana na hiyo? Nikimalizia, mavijana ambao wako hapa, mnaona huyu mheshimiwa Kalasinga, mnamuona vizuri? Huyu ni nani? Huyu mheshimiwa, mimi nilikuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Kisha huyu mheshimiwa alikuwa number 2 best member of parliament in Kenya. Kwa hivyo huyu mheshimiwa amewafanyia kazi. Wangapi wanakubaliana kwamba amefanya kazi? Na mwisho, kuna msichana pale ameshashika mti pale for 17 hours kuanzia jana, na huyu msichana amejishikilia mti pale kuonyesha ya kwamba Kenya ina shida. Yeye mwenyewe amejishika pale kwa sababu kazi hakuna, ameshika pale kwa sababu hana uwezo, mama yake hana karo ya shule na wanateseka. Kwa hivyo huyu msichana Omwami Sifuna atamrelease pale. Mimi kwa siku ya leo nitampatia 10,000 Kenya shillings. Nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Hao wenye sitaki mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki mkimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu irani kwa Goons. Hao goons wacha tutadili nao hapa siku ya leo. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi kukaribisha Sifuna awaongeleshe. Sisi ni nani? Na nyinyi ni nani? Na huyu ni nani? Karibu.
Asante DJ, asante DJ Chwele wewe. Mulambonanga bulayi bana befu. Eyi mulambonanga bulayi. Na nano. Na nano. Munaniona vizuri hapo chini ya mti na pale juu ya ghorofa munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Kwa sababu ya muda, viongozi wote ambao hawajazungumza ama kutajwa, tunataka tufike Posta Ground. Ikifika saa 8 tukue pale Posta Ground wametusubiri, si ndio? Lakini nataka niseme asante watu wa Chwele. Nyinyi watu wa Chwele ndio mlionyesha watu wa Ol Kalou vile vitu inaweza kuliwa na bado mtu atoke free. Mtu atoke nini? Sasa nataka niwashukuru kwa kushikilia huyu mbunge wenu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Ambolea ni nyuma kule kwena wakupo waena kuzikingi. Nasikia saa hii inakauka, mtatoa ngozi mtengeneze litungu. Hiyo ndio kazi imebaki, si ndio? Hii Linda Mwananchi kama watu hawajui, ilianza hapo Bungoma pale kwenye Mheshimiwa Jack Wamboka pale Bumula, alafu tukakuja kwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Saa hii imefika, ni movement ambayo ni ya kitaifa. Tumetembea na mimi nataka muangalie huu msafara wetu huu. Huu msafara wetu, unajua walisema hatuna pesa. Munaona vile tuko eh? Hii ni pesa ya watu wa Chwele. Hii ni pesa ya watu wa Chwele. Kuna mzee alikuwa ameshika kibao ya paybill hapa, nataka kuja hapa juu nimwambie asante mimi mwenyewe. Ameenda wapi? Alikuwa amebeba kibao ya paybill hapa, na kuna mjamaa wa boda niliona pesa yake hapo shilingi 10 ya Hesbon na Mkosi. Ako wapi? Ako wapi Hesbon? Panda hapa juu. Alafu naliaka wa Chwele ameshikilia hiyo mti anangoja Sifuna akuje. Kuja huku mzee, kuja. Kuja. Kuja mzee na hiyo kibao. Mimi nataka niwaambie asante kwa sababu hawa jamaa wamezoea siasa ambazo watu 10 ambao ni matajiri wanachukua pesa wanapatia mgombea wa urais, alafu wakiingia kwa ofisi wao peke yao ndio wanapata benefit ya serikali. Kutoka kwa wananchi ili tukue na deni ya wananchi wetu wote, na nikiingia pale hata nikipunguza mafuta na shilingi 10, si nitakuwa nimelipa deni? Nitakuwa nimelipa, sijalipa? Nikihakikisha kwamba SHA inafanya, sitakuwa nimelipa deni? Nikihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma bure, nitakuwa nimelipa deni? Hii SHA, ngoja tu mzee, ngoja tu. Hii SHA vile Ruto anakazana nayo, anasema ati inafanya kazi na sisi tunajua haifanyi. Gavana wa Bungoma mwenyewe.
Among the key agenda of Linda Mwananchi in Bungoma County is to build a stronger political base to challenge President William Ruto's re-election come 2027. Further, this is also to address issues affecting residents, such as including the cost of living, governance issues, as well as ending the political fragmentation that has been witnessed in Western Kenya. Duncan Khaemba is on ground and he'll update us in our subsequent bulletin.